Tega sikio lako na unisikilize kwa makini sana. Mimi siwezi kuwa mtu wako na wala mimi siwezi kuwa mpenzi wako. Mimi ni dada yako. Kwani hutaki kulikubaliana na hilo hali? Alafu kumbuka wewe ulinibaka, haikuwa idhini yangu. Na pili, siwezi kuwa mpenzi wako. Hilo kaa ulifahamu. Mimi ni dada yako na wewe ni kakaangu, na hilo litabaki kuwa hivyo. Hivi unategemea watu wakijua watakuchukuliaje wewe? Kwani unakosa busara?
Kwa hiyo unakaza, sio?
Sio nakaza, ndivyo ilivyo.
Sikia nakwambia kitu kimoja. Kwanza usinikazie, sawa? Wewe si unajua uzito wangu wewe? Sina kuuliza, si unajua uzito wangu wewe? Mimi nimeshaikubali hiyo mimba. Kama vipi tuendelee? Mimi mwenyewe nahitaji mtoto ni. Alafu ile mtoto litakuwa bonge la shua.
Ile ilikuwa bahati mbaya. Na hata kama nina mimba yako, kwangu nahesabu sina mimba yako. Huyu mtoto hana baba. Siwezi kumwambia baba yake ni kaka yangu. Kwani unanifanyia hivi Kazunde?
Pole sana, maana ulikuwa na hali mbaya sana. Hivi unaweza kuniambia ulikutwa na nini?
Asante sana dada yangu, lakini nimepitia magumu mengi sana kiasi cha kwamba sidhani kama kuna binadamu yoyote anaweza akapitia, na hata sijui nianzie wapi.
Mjomba, karibu sana.
Asante mjomba.
Mwenyezi Mungu mkubwa mjomba, na damu nzito kuliko ni maji. Mjomba, umepajua juaje hapa? Maana wewe uliondoka mdogo kabisa, mduchu,
Mjomba, wanasema udugu haupotei,
na udugu ni hazina.
na isitoshe mjomba wangu wewe unaonekana ni maarufu sana kwa sababu sikupata shida ya kuuliza. Na mshukuru marehemu mama alinipa maelekezo na nafikiri hayo ndio alionifanya mpaka nifike hapa. Wakati niko njiani nilipotea potea, lakini nikakutana na kijana nikamuuliza, Namuulizia mjomba wangu, akaniuza nani? Namtajia tu jina Bwaga Udugu. Kwanza alianza kucheka.
Mjomba, mimi hapa katika shokola hili, kiambo hiki hapa, mjomba, mimi alwatan. Hata ile mimba ile uiulize kwa Mwaga Udugu wapi, basi utaletwa hapa. Nani mwenye eneo kubwa kama mimi hapa? Kwa sababu mimi nina mahazi mjomba, mimi nina shamba kubwa, na unajua sasa hivi minazi mali bwana, mbao zote za kenchi zinatengenezewa minazi, madirisha yote yanatengenezewa minazi, mikorosho sasa hivi kuna miembe, na unajua matunda yote sasa hivi mama kafungua soko sasa hivi Kenya. Neema ilikuwaje? Lakini mjomba, ningekuwa sisemi na njaa yangu, siwezi kuzuia ziki zangu. Mimi mjomba nishauza zamani hapa, nishasahau.
Kweli.
Mjomba, mimi tajiri. Mimi ukiwa na ardhi ni tajiri, kwa sababu utajiri wote unatoka chini ya ardhi. Maji yanatoka chini ya ardhi, madini, dhahabu inatoka chini ya ardhi, mazao, mimea yote yanatoka chini ya ardhi. Sasa mimi ningeshindwa kuuza, na ningeuza mjomba, mimi ningekuwa kama Manji, ningekuwa kama Mo, ningekuwa kama Sele Mdosi au Alidai Never Dies Never Dry Uruge wa Zanzibar, au sawa sawa na Saidi Salum Bakhresa, mtoto wa Mchangani, mshairi mwenye asili ya Kiadharamuti.
Mjomba. Ama kwa hakika mama hakukosea. Aliniambia mjomba wako ni mcheshi sana. Na hilo kweli naliona. Mjomba wangu hapa sasa hivi ungekuwa umepaki magari kama ungeuza.
Lakini hapana mjomba, nimekuwekeeni nyinyi. Mimi na dada yangu tuko hawa wawili tu, na Mungu katunyima kizazi, yeye mtoto mmoja ndo wewe na mimi na mtoto mmoja hapa.
Ha, kwa hiyo nina ndugu yangu kumbe.
Ehe, kuna kaka yako hapa, binamu yako anaitwa Zunde. Lakini kipindi unaondoka wewe ulikuwa mdogo, alikuwa kijiji jirani, yeye alikuwa huko ameishi mapolini huko. Zunde, Zunde, mbona umeganda huko ndani kama chawa? Unafanya shughuli gani huko? Ina maana wewe usikie hapa kama kuna mgeni au ndo jeuri?
Naona mshaona mgeni.
Hapana, huyu si mgeni. Huyu mwanangu. Huyu hapa ni ndugu yako. Huyu mtoto wa marehemu shangazi yako anaitwa Kalekwa.
Kalekwa.
Kwa hiyo ni binamu yako.
Binamu yangu.
Shikamoo kaka.
Ah, fresh.
Mzoee tu. Huyu kaka yako anaitwa Zunde. Huyu binamu yako ndo mtoto wangu mwenyewe, ndo huyo hapa. Zunde, naomba mjomba wangu umpe ulinzi. Naomba aishi kwa usalama. Tutakuwa naye hapa nyumbani. Tukila kisamvu naye atakula. Tukila kambale naye utakula kambale. Tukila dagaa munyu naye utakula dagaa munyu. Mjomba. Tukila mindukanuka, tukila mitutukanga, tukila mitalanda, sote tutakula, ili mradi sasa ndugu tukae pale pamoja, tuyajenge ya pamoja, tuishi pamoja.
Shikamoo kaka.
Ah, vipi?
Salama. Za huko?
Fresh.
Bwana mmoja alitembea safarini muda mrefu, maji nayo yalimwishia, maji nayo yalimwishia kutafuta. Kaka nini bana? Ah, nasia bana. Uko. Kaka bana, mimi sitaki kaka. Kaka. Unanisikia bana kaka.
Mjomba, shida nini?
Amna mjomba, mbona mimi niko sawa tu.
Mjomba, unakuona unalia michozi churu churu. Mimi mtu mzima hivyo naelewa kila kitu, najua mtu alikuwa yuko sawa, namjua mtu alikuwa na simanzi. Mjomba, hapo una simanzi, hebu niambie unacholilia nini?
Amna mjomba, mimi nahisi tu nimemkumbuka marehemu mama, na nilikuwa nawaza ni kwa nini aliniacha mapema sana. Kuna vitu mimi navikosa mjomba.
Mjomba, kwani mimi sio mama yako eh? Mimi mjomba, mjomba ni mama. Mimi mjomba, ningekuwa mwanamke basi ungeniita mama mkubwa. Sasa shida iko wapi mjomba? Mimi mjomba, mjomba ni mama. Kwani mimi sikupi furaha mjomba? Chakula humu ndani mjomba ushibi? Kuna kitu kinakuuzi au hali ya hewa huku unaona mapori mapori huiwezi? Sasa mjomba, unalia nini? Hebu niambie, mimi ndo mjomba wako. Kama kuniambia mimi, mimi ndo mzee wako, utamwambia nani mjomba? Hebu nifahamishe mimi.
Ni kweli kuna kitu kinanisumbua na sina mtu mwingine wa kumwambia isipokuwa wewe. Wewe ndo kimbilio langu la.
Niambie, niambie kweli sasa. Niambie mjomba, niambie. Mbona unaangalia kule, kuna nini?
Nilikuwa nataka tu nikuambie, sema nahisi tu ni ndoto zinanisumbua. Tu mama huwa ananitokea ndotoni.
Sasa mjomba, basi usilie tena, niachie mimi. Kama mama yako kashafariki siku nyingi na wewe toka mdogo, miaka imekwenda mjomba. Hebu sahau hayo mambo, nifikirie mimi, ifikirie nafsi yako. Nitamwita babu yako Mzee Rajabu Omari Ngonoma, atakupeleka maziarani kule akakufanyia ubani kidogo, kwa sababu yeye ndo mzee pekee alobaki katika wazee wa jadi. Ili tatizo lako tukwa limemalizika kabisa. Sawa mjomba? Hizo ndoto za mama yako, kumbukumbu za mama yako zitakuwa haziji tena. Sawa mjomba?
Sawa.
Usilie tena. Sawa mjomba? Eh, mjomba. Furahi kwa sababu mjomba kwa kudeka wewe. Na nimekuletea na madafu haya hapo. Madafu kitamli. Mbegu hiyo unajua nimeichukua wapi? Pemba, maeneo ya Wete, Kilima Ndege, mtaa wa maskini ya jengi, jirani ya mtaa Bopwe kwa kina Mwenye Mpeku Pekula Ungo. Sawa? Haya, peleka ndani lokole, peleka ndani lokole, lakini usilie tena.
Sawa. Asante mjomba.
Nimepanda mnazi kwa ajili yako mjomba, afu unaniletea machozi hapa, au na mimi nilie? Maana nikilia mimi sinyamaziki.
Kwa nini nimeshindwa kumwambia?
Kalekwa, naona umekuja umejikalisha tu kimya. Hebu zungumza kilichokuleta.
Kaka Zunde, shamba ulilolilima ukalipanda mbegu, shamba hilo hilo mazao yameshastawi.
Unamaanisha nini?
Naomba nikuulize swali. Unapotoka nyumbani kwako umebeba jembe na kwenda shambani, ukalima ukapanda mbegu, unategemea nini? Mbegu uliyoipanda ndani ya mwili wangu tayari imeshastawi. Nafikiri unanielewa.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja Kalekwa. Mimi mambo ya kuniletea misamiati yako hapa sitaki. Na sitaki uwe unazunguka zunguka na upuuzi wako. Hebu twende katika hilo jambo nataka kulizungumza.
Wala mimi mwenyewe sitaki kuzunguka. Nina ujauzito wako.
Unasemaje wewe? Nakuuliza wewe unasemaje? Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana sijawahi kufikiria, sijawahi kuwaza kwamba nina uwezo wa kumtia mtu ujauzito hata siku moja, na wala sihitaji kumtia mtu ujauzito.
Naomba unisikilize tena, weka akili yako sawa na unisikilize kwa makini sana. Mimi sio mjinga, mimi sio punguani, zimenitimia.
Nimeona wanaume wangapi na nimewapita wangapi mpaka nikufuate wewe hapa na kukueleza hili swala. Ujauzito niliokuwa nao ni ujauzito wako wewe. Kubali kataa, kaka Zunde, ujauzito ni wa kwako.
Mimi siwezi kuwa mjinga kama wajinga. Na mwanzo na mwisho kusikia unaniambia upuuzi wako. Sitaki kusikia ujinga wako Kalekwa. Nitakuchinja. Nitakuchinja Kalekwa. Sitaki upumbavu wako na ujinga wako. Baba.
Nisikilize. Wala huwezi kunitisha kwa kuninyanyulia panga. Kwa sababu kwa mara ya kwanza nafika nyumbani nilijua kabisa rangi yako halisi. Wewe sio binadamu mwenye utu wala huruma. Na mara ya pili ni ile siku uliyonivua nguo na kunibaka, tena bila chembe ya huruma na bila kufikiri kwamba mimi ni dada yako. Hilo chozi ungelitoa ile siku ambayo dada yako analia na kulalamika unambaka, basi ningeliona ni chozi la thamani kubwa sana. Lakini unalitoa leo. Hiyo jeuri yako na dharau utaenda kumjibu babako mzazi, kwa sababu mazungumzo haya yote lazima nimfikishie, na yeye ndio utakaye mjibu maswali na majibu.
Kalekwa, nataka kama wewe ni Kalekwa kujaribu kunyanyua mdomo wako na kumwambia huyo mjomba wako ambaye ni baba yangu mimi, kumwambia huo upuuzi wako, nitakuja nikufanyie kitu kibaya na ole wako nisikie kinywa chako kimetamka.
Sasa unamtishia nani? Kama uoga ulinisha siku ya kwanza uliponivua nguo zangu, mpuuzi mmoja wewe. Leo hii unanitishia panga? Ungeniua tu siku zile. Yaani utake usitake, taarifa lazima nimfikishie. Wala hilo halina upinzani. Unataka mimi nidhalilike mwenyewe? Sitokubali. Lazima tudhalilike wote. Yaani lazima tudhalilike wote. Nakwambia, na sina haja ya kukuita kaka.
Mjomba unauma? Nakuuliza tena, mjomba unaumwa? Nikupeleke hospitali?
Hamna mjomba, nahisi ni mchafuko tu wa tumbo.
Umekula madagaa? Ila nisikilize, mimi mtu mzima na umri wa miaka 55, najua mtu akitapika kwa kipindupindu, najua mtu akiumwa homa, najua kutapika kwa kichefuchefu, najua kutapika nini, lakini sio hali kama hii, kwa sababu mimi nishakuona chini ya mara tatu unatapika nikakupotezea. Sasa na unaendelea kutapika. Sasa mjomba, nataka nikuulize, unaumwa?
Hamna mjomba. Kuna yule kijana yule mzee pale bondeni, niliomba niangulie madafu. Sasa nahisi hayo ndo atakuwa amenidhuru.
Hapa kijijini kwetu kuna msemo unasema, ukila kuku wa mbuga umekula kuku wako mwenyewe. Sasa isiwe umekula kuku wa mtu, sasa utakula kuku wako mwenyewe. Usinifanye mimi msukule sina akili. Umesikia mjomba? Ninachokuomba, weka heshima yangu hapa kijijini. Mimi mtu ninaheshimika na stahika. Mjomba, weka heshima yako. Mjomba, usinichukulie unavyonichukulia. Mimi mjomba mkali, mjomba ninachapa, mimi ninachapa mambo ya kijinga hapa. Kama kuna kijana yeyote hapa kijijini kashaanza kukuinjinia wewe, kashaanza kukuinjinia, maana watoto wa hapa mimi nawajua, wana macho ya kuona. Washaona hapa kwa mzee Mwaga Udugu kuna chombo kimeingia, kuna kitu kimeingia. Sasa wanaanza kukumezea mate. Mjomba, mimi mkali, mjomba, mimi mzuri kwa sura, lakini nina roho mbaya. Mjomba, mimi hasira zangu sikamatiki. Mimi mjomba nina kinjuguyugu, nishawahi kumpiga kibao mbuzi mpaka akazimia. Sasa mjomba, tusije tukakorofishana mjomba. Au hapo mjomba utapaona pachungu. Mjomba, nyumba utaiona paa.
Hamna mjomba, hayo ni mawazo yako tu. Na isitoshe kuna vitu vingi mimi sijavizoea hapa kijijini. Kuna maji, madafu, miogo. Mimi nahisi nitavizoea, nitakuwa sawa tu.
Mjomba, ninachokwambia hivi, kwanza nataka uweke akili yako sawa, kwa sababu hii ni wanawake Ninyi mkiwezeshwa mnaweza. Ninyi wanawake sasa mna mwamko mkubwa. Ninyi wanawake ndio viongozi. Usikubali mtu akakuchezea akili zako, mtu akacheza akili zako, mtu akakufanyia maigizo. Wanawake sasa hivi, mjomba, kiongozi wa nchi anasema kazi iendelee. Sasa sio kazi iendelee, unaweza maendeleo nyuma. Shauri lako mjomba.
Lakini mjomba,
Hakuna cha lakini hapa.
tikiti bovu liko shambani mwako.
Na tikiti bovu wenyewe ni wewe. Wewe tikiti bovu. Ala na Rodriguez Blayo mjote. Hebu kaa chini. Sijui nianzie wapi.
Anza popote Faza.
Mpaka sasa hivi Kalekwa humu ndani simuelewi wala simfahamu. Kalekwa amekuwa mtu wa kutapika tapika ovyo, ajulikani kama anaoma akitukunya, ajulikani kama anadengeua, ajulikani kama ana kipindupindu. Amekuwa yeye mtu wa kutapika tapika tu. Hiyo lala, amelala kama pono, kila dakika analala. Ukimpa chakula amalizi. Sasa mimi nishaanza kutia shaka. Sasa mimi kwa utu uzima wangu na hekima zangu nimehisi ya kitu. Sasa wewe ndo kaka yake, na wewe ndo nilikupa dhamana, na wewe ndo nakwambia umwangalie binamu yako, kumlinda na kumchunga. Mimi ni mtu mzima, sina sababu ya kupita vichochoroni. Sasa nakuuliza tena, hii shida wewe unaifahamu?
Mimi sijui chochote Faza. Alafu ujue masuala mengine Faza, kunaambia Kalekwa anatapika, sio anafanyaje? Sasa wewe ndio ukawa na malaria, mimi nafanyaje?
Kwani mimi umri huu sijui malaria? Nachokwambia dalili hizi mtu ukiwa nazo, ukiwa una akili una ufahamu, ushajua nahisi nini. Nilikupa dhamana ya kumwangalia, kumlinda na kumchunga.
Hivi unajua Faza, muda mwingine unapenda kunicommand vitu ambavyo havieleweki. Sasa mimi kama natapika mimi nimfanyeje sasa? Eh? Kutapika si kwa sababu anatapika tu mwenyewe, labda kuna vitu amekula havieleweki. Sasa mimi nimfanyeje sasa?
Sasa nasikilize, mimi sina kubwa, lakini nachokwambia kama likitokea la kutokea, nikimuhisi ana kitu, nafikiri nafahamika mimi. Kama nikigundua hii shida kuna mtu kasababisha hapa, nitakuja kumpiga piga mapanga huyu mtu saa 7 mchana.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja Faza, mimi ndo msela wa sasa. Alafu mambo ya kunicommand kwamba kuna mtu utamkata mapanga, huyu mtu tutamkata mapanga wote. Alafu mimi ndo sasa ndo muuni hapa kijijini hakuna asiyonitambua. Sikiliza nikwambie kitu kimoja Faza, usipende sana kunikolomea kwa sababu mimi mwenyewe Kalekwa dadangu nasikia uchungu kama mtu anazingua, na mtu akizingua mimi namzingua kweli. Nifanyao.
Sasa mbona hujaifanya hii shida mpaka imetokezea?
Sasa nimegundua nani kafanya. Sikiliza nikwambie, sawa, mimi siwezi kumtesa Kalekwa. Kalekwa mimi ni dadangu, lakini pia nampenda vile vile.
Kelele wewe, usitake kuniigizia wewe. Umenisikia? Usitake kuniigizia. Nakuuliza wewe, namaanisha.
Sasa unamaanisha nini sasa mzee? Mimi nimemfanyaje Kalekwa? Kalekwa kama anaumwa si anaumwa tu kawaida. Mbona unapenda sana kucommand?
Wewe si mbabe wa kijiji?
Mimi ndo msela hapa.
Sikiliza Zunde, nakwambia usiniletee bangi. Kama bangi unavuta unachanganya na mavi, sio mimi. Nakwambia hivyo.
Hapo mzee, mbona kila mtu anapenda sana
Taja bange bwana wewe.
Lazima nitaje kwa sababu maneno yako kibaki bangi.
Maneno yangu
Wewe nimekupa dhamana kumwangalia dadako. Pumbavu mkubwa. Ndevu nafikiri mbuzi wa hakika. Mimi mwenyewe muuni wa kweli kweli, kwa sababu naweza nikafanya timbwi watu wote mimi kichote kikatikisika.
wewe muone wa zamani, mimi muone wa sasa. Faza vipi?
Sawa, tutayajua haya.
Fresh tu.
Tutajua hakuna marefu kwa yana ncha.
Sawa.
Sawa. Leta ujinga hapa. Mimi sijamwingilia mtu na chake. Yule mwanangu, binamu yangu. Leo aanze kutokeza mtoto kama mimi nikubaliane naye. Tutajua mbivu mbichi.
Mzee, kausha basi.
Ah, Kalekwa wangu. Da. Wapi wewe? Unapenda kunikazia? Ni mambo gani unasema unapenda kunikazia? Sikiza nakwambia kitu kimoja, usipende kunikazia, sawa? Kule mambo yetu sasa hivi tunakuja kuyafanyia bondeni. Kule mshua sana zingua.
Katika siku ambazo siko vizuri ni leo. Naomba uniache kabisa.
Sasa unaenda wapi wewe? Unasikiza nakwambia kitu kimoja, na kitu kizuri sana nataka nikwambie. Hebu kwanza tuende. Sikiza nikwambie kitu kimoja Kalekwa. Mimi nimekaa nimekung'azangaza nyumbani sikuoni wala nini. Nikamwona mdingi pale nini, unajua na mdingi mnoko. Nikamwona kazubani nini, nikachomoka nikaja zangu bondeni. Najua kabisa wewe utakuwa bondeni. Sikia sasa. Masuala kufanya nyumbani hatufanye, sasa hivi tuko tunafanyia bondeni. Kwa sababu kule mshua analeta miayusho. Afu kama vipi mimi leo na kichupa nini? Mimi nataka nimalize kichupa changu nini kama kawaida.
Hivi unajisikia unachokizungumza wewe?
Najisikia raha sana yani kuwa na wewe.
Mimi ni ndugu yako, mimi ni damu yako, mimi ni dada yako. Kwa nini hutaki kukubaliana na hilo?
Afu uje kupayuka, unapayuka nini sasa unapayuka?
Kupayuka nini umeyataka wewe? Tega sikio lako na unisikilize kwa makini sana. Mimi siwezi kuwa mtu wako na wala mimi siwezi kuwa mpenzi wako. Mimi ni dada yako. Kwa nini hutaki kulikubaliana na hilo hali? Alafu kumbuka wewe ulinibaka, haikuwa idhini yangu. Na pili, siwezi kuwa mpenzi wako. Hilo kaa ulifahamu. Mimi ni dada yako na wewe ni kakaangu, na hilo litabaki kuwa hivyo. Hivi unategemea watu wakijua watakuchukuliaje wewe? Kwani unakosa busara?
Kwa hiyo unakaza, sio?
Sio na kaza, ndivyo ilivyo.
Sikia nakwambia kitu kimoja. Kwanza usinikazie, sawa? Wewe si unajua uzito wangu wewe. Sina kuuliza, si unajua uzito wangu wewe? Mimi nimeshaikubali hiyo mimba. Kama vipi tuendelee? Mimi mwenyewe nahitaji mtoto. Alafu yule mtoto nitakuwa bonge la shua.
Ile ilikuwa bahati mbaya. Na hata kama nina mimba yako, kwangu nahesabu sina mimba yako. Huyu mtoto hana baba. Siwezi kumwambia baba yake ni kakaangu. Kwani unanifanyia hivi Kazunde? Hebu kaa chini basi ufikirie.
Sikia, sikia, kaa.
Kwani hujaona wanawake wote hapa kijijini?
Afu usipende unakaza sana unajua.
Na kaza lazima nikaze, sababu ni ndugu yangu na haiwezi kutokea.
Eh bwana wewe kaa kimya basi, kaa kimya, kaa kimya. Kaa kimya basi.
Haiwezi kutokea tena.
Acha kuniletea miausho. Alafu kama huku na kijitu huku kina kuinjinia huku mimi mambo hayo si mind wala nini. Mimi nataka nifanye hivi. Mimi kwa
Bwana, hebu niache Kazunde. Hebu niache bana. Ah! Kazi, yaani usikubali chochote Kazunde, hebu niachie bwana. Kazunde. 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 We kaka. Kazunde. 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 Balaa gani hili jamani? Tafanya nini mimi jamani? Maisha yangu yameshakuwa hatarini. Mungu, Mungu saidie mimi. Mungu, sijafanya makusudi. Mungu wangu, nafanya nini mimi? Hili balaa gani limenikuta mimi Kalekwa? Sijafanya makusudi jamani. Mungu nisimamie, nisimamie Mungu.
Pole sana kwa yote uliyokupata, lakini mimi nikuahidi kitu, usijali kwa yote uliyokutana nayo. Mimi naomba nikuahidi, Nitakusaidia mpaka pale hali yako itapotengamana zaidi. Jisikie kama uko nyumbani, maana wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo nisingependa kukuona ukiwa katika hali hiyo. Umesikia? Na isitoshe humu ndani tunakaa wawili tu, mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo ningependa ujikute yani uko huru, usiendelee kukaa katika hiyo hali uliyokuwa nayo.
Nashukuru sana dadangu. Hata sijui ningekuwa mgeni wa nani. Sijui hatima ya maisha yangu ingekuwaje. Hakika ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Nashukuru sana dadangu.
Mosi, kuanzia leo ni dada yako. Umesikia? Yaani baada ya kutoka mimi kaja yeye, wewe ndo kitinda mimba.
Usijali dada, karibu sana. Na kwa magumu uliopitia hatuna budi kukusaidia, kwani kuna msemo unasema kuwa mwenzio akinyolewa tia maji nywele zako, huenda kesho yakakutokea kwako.
Kweli.
Na kumsaidia mwanadamu mwenzio ni jambo la heri pia na la baraka. Huenda Mungu ana makusudio lake na akaleta riziki yake. Kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani, kuwa huru. Karibu sana.
Asante sana Mosi. Hakika hata sijui ningekuwa wapi muda huu,
Karibu sana. Basi nisingependa kukuona unaendelea kulia.
kwa sababu huu msaada mimi sikutegemea.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Dadangu, una roho peke yako sana. Hakika Mungu aliwashusha watu wachache sana wenye mioyo yenu. Itoshe kusema nashukuru sana, na sidhani kama mtajutia kunisaidia.
Usijali.
Dada, habari?
Salama za kwako?
Salama. Samani, kuna jambo nataka nikwambie mara moja.
Bila samani.
Mimi naitwa Lupindo, ni kijana wa maeneo haya haya, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Kalekwa.
Kalekwa. Nimefurahi sana kukufahamu. Kuna jambo nataka nikwambie. Moyo wangu umenisukuma sana kuja hapa, na sikuja kwa nia mbaya, nimekuja kwa nia njema tu, na nimefurahi sana kukutana na wewe, na hii sio kwa mara ya kwanza, ni kwa mara ya pili. Kuna siku nilikuona maeneo ya kule juu kule ukiwa unalima, lakini sikupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Naomba unielewe kwa haya nitayokuambia. Kiukweli Moyo wangu una mapenzi ya dhati sana kwako. Nimezunguka sana, nimetembea sana, lakini sijawahi kuona mtu ambaye anaweza akaongoza maisha yangu, akawa mama bora wa familia. Kwa sasa nina imani Mungu amenionyeshea mwanga, amenionyeshea nuru ya maisha yangu. Naomba upokee ombi langu kwako. Nakupenda sana. Natamani tujenge familia. Natamani tuwe pamoja. Si kwa maana niishie hapa tu nilipokuja. Natamani nifike kwenu ili niweze kukuoa.
Unasema ni mara ya pili unaniona?
Ndio.
Sidhani kama mara ya pili unaweza ukamchunguza mtu na kujua tabia zake. Na ukaja hapo ukaniambia neno zito kama ile unataka kunioa. Unajua ndoa sio jambo la mchezo mchezo, wala sio kitu unaweza ukakurupuka ukamfuata mtu na kumwambia nataka nikuoe. Na isitoshe mimi bado ni mgeni. Ndo kwanza nina siku ya 4 kama sikosei.
Nikwambie jambo moja tu. Ndoa sio mpango wa binadamu, ni mpango wa Mungu. Mpaka nafika kukuambia swala la ndoa, amini nimekuchunguza. Nahitaji nifike nyumbani kwenu nikuoe kabisa. Na hili swala sio nimeanza kukuambia wewe tu, hadi dada yako unayekaa naye pale analijua hili swala. Nimezungumza naye na alinieleza mengi kuhusu wewe. Kwa hiyo nielewe, nina nia ya dhati kabisa kuwa na wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata dada analifahamu hili?
Nimemwambia kulikuwa hakuna haja ya kumficha kwa sababu nilikuwa sifikirii mahusiano yetu yaishie huku vichochoroni au kwenye vichaka. Natamani uwe mke wangu wa ndoa, uwe mke wangu halali.
Sawa. Kwa sasa sidhani kama nina jibu la kukupa. Mwenye maamuzi ni mimi, nikubali au nikatae. Lakini ni muda mfupi sana kukupa jibu lolote. Hivyo basi, ningeomba uende, nikae chini nifikirie. Kama ulivyomfuata dada, basi nafikiri huyo huyo ndo atakayekupa jibu.
Sawa, mimi naenda. Nashukuru kwa kunisikiliza. Ila tu haya ni maisha yangu, lakini ni maisha yako pia. Hii ni bahati yetu kati ya mimi na wewe, na Mungu ndio anayeunganisha mapenzi ya dhati. Haya sio mahusiano ya kuishia barabarani, ni mahusiano ya kufika nyumbani na kujenga familia. Naomba ulifikirie hilo. Kwa heri. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Ni jambo zuri tu ambalo wala halina ubaya wowote. Mimi katika mizunguko yangu dada, kuna msichana nimemuona. Nimempenda sana dada, na nahitaji kumuoa ili niweze kujenga familia. Kwa hiyo nimeona kabla sijachukua maamuzi ya ndoa, lazima nikupe taarifa dadangu uweze kulifahamu hili.
Hilo ni jambo jema sana. Yaani siamini kabisa kama nakaribia kupata wifi.
Na mimi nashukuru sana. Nikasema kwenye hili sijui kama unaweza ukalipinga.
Naanzaje? Siwezi kuligomea hili kabisa.
Sasa
Labda nikwambie tu kitu kimoja.
ndio dada.
Yaani mimi kiroho safi.
Mimi niseme tu dada, ndoa ni mpango wa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukaona mtu anachelewa kuoa, kwa nini afanye maamuzi? Unajua bora ukosee mambo yote, lakini usikosee kwenye kuoa, kwa sababu mnaenda kuwa mwili mmoja. Mawazo yako ndiyo mawazo ya mwenzio. Kwa hiyo ukipata mwenza wako ambaye hamsikilizani, hakuelewi, mbishi, jeuri, utakuwa umepata hasara kubwa sana. Kwa hiyo hata mimi ukimya wangu, kuchelewa kwangu, nilikuwa natafuta mke sahihi. Nitapata mke gani ambaye anaweza kuendana na mimi katika maisha yangu, lakini sio mimi tu, aendane na marafiki zangu na wewe pia dada yangu katika upande wa familia, kuliko ukawa mwanamke umejichagulia wewe kama wewe afu aendane na familia yako.
Kuwa makini na hilo jambo lako, maana wanawake wa siku hizi wameota mapembe. Usije ukakosea kuoa ikaja kuwa matatizo baadaye.
Ni kweli dada, nimekuelewa na kwenye hili sitokuangusha. Lazima nitafanya uchunguzi wa kina ndipo nitapofanya maamuzi.
Kalekwa, mimi sioni haja ya kuendelea kukataa, maana Lupindo ameniambia kila kitu. Lupindo anakupenda, na isitoshe bahati ya ndoa huwaga huja mara moja tu, na mipango yote anapanga Mungu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi na nimejitahidi kumwangalia Lupindo kwenye mboni ya macho yake, haongei uongo. Lupindo anakupenda kwa dhati, tena anakupenda sana kutoka moyoni mwake. Mimi naona bora tu mkubalie kuliko kuendelea kumsumbua.
Unajua Lupindo kanitongoza kwa sababu ajui hali yangu, na unajua fika matatizo yangu. Hivi unategemea angejua mimi na ujauzito angenikubalia?
Kalekwa, mwanaume kama kakupenda, yaani kakupenda kwa dhati kabisa, mimi nahisi ukimwambia ili hawezi kukatalia. Hawezi kukatalia hata kidogo. Na kwa jinsi anavyoonekana Lupindo, Lupindo anakupenda tena anakupenda kabisa.
Sidhani dada kama kuna mwanaume unaweza kumwambia una mimba na sio ya kwake akakukubalia.
Mimi bora tu nimwambie tu ukweli kuliko kuendelea kumsumbua.
Unajua wewe ndo mtu pekee uliobaki katika maisha yangu. Wewe ndo mamangu na wewe ndo babangu na wewe ndo dadangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu utaniambia nikupinge. Jiandae kupokea mahari yangu. Na kingine, alafu leo sihitaji kabisa kula tembele. Nahitaji nile dagaa chukuchuku lenye ndimu nyingi.
Mimi najua watu wakiwa katika hali hiyo hata udongo mtauagiza.
Na kingine, sitaki nipike mimi, utapika wewe.
Mimi nitapika vizuri.
Basi ngoja kuna kitu nachukua mara moja ndani na